Hii ni Akam TV, karibu kwenye mahojiano yangu na Sabilo, mchezaji wa Mbeya City ambaye nyota yake imewaka na naweza kusema ndio top scorer wa kikosi cha Mbeya City. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana fresh kwema.
Wema?
Sali.
Pole kwa mchezo.
Bado tunashukuru sana.
Na mara nyingi mna mechi ya away mnakuwa mnahitaji alama moja, ikiwapendeza zaidi alama tatu. Umepokeaje alama moja na matokeo ya goli 1-1?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Tulikuwa na mchezo mgumu dhidi ya KMC. KMC imekuwa timu nzuri sana ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani yani, lakini tulikuwa na advantage ya kushinda hii mechi, lakini tunashukuru tumepata nafasi, hatujazitumia sana, wenzetu pia wamepata, wamekosa, lakini ambacho tumekipata pointi moja sio mbaya ukizingatia tulikuwa uwanja wa ugenini yani.
Ulivyoanza msimu unaanza, ulianza kwa pressure kubwa sana. Ulikuwa unafunga, kuwatishia baadhi ya majanti wanaochezea vilabu vikubwa. Kasi kama ikawa imeshuka, tatizo ilikuwa ni nini?
Sidhani kama imeshuka. Unajua mpira ni mchezo wa nafasi yani. Ukipata nafasi unaitumia. Kuna kipindi wapinzani pia wanakuwa wanasoma nyendo zako kwamba je, huyu anachezaje ili tuweze kumzuia. Kwa hiyo unapokuwa unasifia kwamba nilikuwa bora, takiwa pia sometimes pia wasifie tu mpinzani kwamba labda wanatusoma sisi Mbeya City tunacheza vipi mpaka labda tunashindwa kufunga. Kwa hiyo na imani pia nimeshajua wapi nimekwama, na leo tumemaliza raundi ya kwanza. Tuna mapumziko kidogo hapa na hisi tutajua labda mimi kama mimi nitajua ni wapi ambapo nimekwama. Na imani na ya pili pia nitarekebisha na nitarudi vizuri yani.
Wewe ni mfungaji mzuri, pressure inakuwaje ukimwona Mayele anafunga, Moses Phiri anafunga, Idris Mbombo anafunga, kwako pressure inakuwaje?
Kwangu sina pressure yote, na waheshimu sana wachezaji wenzangu ambao umewataja, wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, lakini mimi lengo langu sio kupata ufungaji bora, lengo langu mimi ni kuisaidia Mbeya City iweze kupata matokeo yani. Ndio maana sometimes mimi nisipofunga na assist, ndio maana unaweza kuona mimi ndio mchezaji pekee ambaye nafunga na kuassist. Nimefunga magoli 7 na nimeassist 6 yani. Kwa hiyo unaona kwamba mimi labda naenda kote kote. Kama nakosa nafasi ya kufunga nasaidia timu yangu au wengine waweze kufunga yani. Kwa hiyo nipo hivyo, ndio maana mimi naenda kufunga na kuassist, mimi ndo naenda vyote yani.
Mbeya City bado mmekuwa ni bora kabisa. Nafasi ya 7 matokeo ya leo. Mipango yenu ni nini na tumemaliza duru la kwanza? Lilikuwa ni duru la aina gani?
Ilikuwa sio mbaya, ilikuwa sio vizuri, lakini tunaweza kusema kwamba katika kiasi fulani tumefanya vizuri katika michezo 14 tumefungwa michezo mitatu tu yani. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kuna sehemu tulikuwa bora. Kwa hiyo tuna imani mwalimu ameona ni wapi ubora wetu ulipokuwa, kwa hiyo tutaendelea kushikilia ule ubora wetu. Makosa yetu pia mwalimu ameyaona, tutaenda kurekebisha. Kwa hiyo na imani raundi ya pili inayokuja tutakuwa vizuri zaidi kama Mbeya City.
Wanasema ugali moto, mboga moto. Kwenye mbio za ufungaji moto, kwenye mbio za ligi kuu pia ni moto. Mtu akishinda anasogea, anamwacha mwenzake gepu. Nyinyi pressure inakuwaje sababu mmejiandaje? Sababu tumeona EF alimfunga Yanga ka move kutoka mtu wa mwisho wa 14. Mwingine akifunga mwenzake ana move.
Ni kweli ligi ya msimu imekuwa msimu mgumu sana na hisi kuliko misimu mingine yote yani. Ndio maana kila timu inapata matokeo popote pale. Timu inaweza kufungwa nyumbani, inaweza kushinda away yani. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mwalimu amejua ni wapi ambapo tumekosea na uzuri wetu. Uzuri wetu tutaenda kuendeleza, makosa ambayo tumeyafanya tutaenda kurekebisha. Na imani raundi ya pili tutakuwa bora zaidi yani.
Ile style ina maana gani?
Ile style ukiangalia klipu za Mario Balotelli ndio style ambayo alikuwa anapenda kila kifunga, alikuwa anafanya ile style yani. Kwa hiyo Tariki icon wake ni Mario Balotelli yani. Ndio maana yeye alivyofunga akaenda kushangilia style na sisi tukampa company. Kwa hiyo ni Tariki amemuona mtu ambaye anamkubali zaidi katika kali ya mpira Mario Balotelli, ndio akachukua ile style. Kwa hiyo style ni ya Mario Balotelli yani.
Inaongeza hamasa kutamani mfunge na muende vile, sababu tunaona stage nyingi watu wanatetema, watu wanapiga saluti, lakini Mbeya City mmeshtua watu kwa style yenu.
Ya, nahisi ni kama alama yetu kama timu. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni kwamba tupate matokeo. Hayo mambo ya style yanakuja kulingana na kile ambacho umekifanya uwanjani yani. Kwa hiyo style sio issue sana, issue ni sisi Mbeya City kupata matokeo, lakini style ni kama tu kusherehesha yani.
Malizia, waambie wana Mbeya tu leo tumemaliza mzunguko wa kwanza, tunaitafuta mzunguko wa pili.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mwalimu ameona Mbeya City tumekosea wapi na uzuri wetu, na imani katika kipindi hichi cha mapumziko tutaenda kuwa bora zaidi katika raundi ya pili, kwa sababu mwalimu tayari mwalimu wetu ni mgeni katika ligi ya Tanzania, kwa hiyo ameshajua timu zikoje, na imani raundi ya pili tutaenda kufanya vizuri kwa sababu tutakuwa tumeshajua mapungufu ya wenzetu yako wapi yani.
Na mipango ya kuwa mfungaji bora bado unayo?
Kwangu mimi nafanya kwa ajili ya Mbeya City iweze kupata pointi 3. Ufungaji bora unakuja tu wenyewe. Mimi nafanya kwa ajili ya Mbeya City iweze kupata pointi 3. Malengo yangu sio ufungaji bora sana, ila nifanye kitu ili Mbeya City iweze kupata pointi 3 yani.
Lakini unatamani kuwa mfungaji bora.
Ikitokea kwangu ni jambo la heri pia.
Ulishawahi kuwa mfungaji bora?
Katika ligi kuu sijawahi kuwa ni.
Ligi daraja la kwanza.
Ya labda huko zamani ishatokea round daraja la pili huko nyuma miaka ya nyuma, lakini ligi kuu sijawahi.
Lakini moja ndoto zako.
Ya kila mchezaji ana lengo hilo yani.
Bwana Asubiri, niseme asante kwa timu yako.
Asante sana.
Huyu ndio mtu ambaye alileta balaa hapa mjini kwa aina ya staili ya kushangilia. Tariki, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Pole kwa mchezo, lakini hongereni kwa kupata alama moja.
Tunashukuru na vile tunamshukuru Mungu pia.
Leo mmemaliza mzunguko wenu wa kwanza. Ulikuwa ni mzunguko wa namna gani na ushindani unaozungumziaje?
Ulikuwa mzunguko mgumu na ushindani upo hali ya juu kwa sababu timu zote zimejipanga, timu zote ziko vizuri.
Tukiachia kwenye ushindani wa timu, lakini pia hata kwenye ushindani wa ufungaji bora, wa assist umekuwa ni mkubwa sana. Nyinyi kama wachezaji ama wewe kama mchezaji unaongeza pressure gani kadi mechi baada ya mechi?
Kwa sababu wote watu wamejipanga, kwa hiyo kila kitu kigumu. Yaani kama nilivyokuambia timu zimejipanga, basi lazima kila kitu kiwe kigumu. Yeah.
Umetoa ile staili ya kushangilia, watu wengi wakatamani tumsikie Tariki akizungumza, ina maana gani na kwa nini ilikuwa staili ile ya ushangiliaji?
Ile kama unavyoona kiduku tu na dance kama style nyingine, kama kiduku, kama ngololo, yeah, ipo hivyo.
Ulivyoifanya ama ulivyokuwa na idea nayo, ulijua kwamba inaweza kuwa gumzo hapa nchini?
Mimi nilifanya, kwa hiyo watu jinsi walivyopokea ndio hivyo. Mungu, unajua kila kitu mtu unafanya, Mungu naye anakupa kipawa. Yeah, ipo hivyo.
Sio kukutambulisha tu peke yako, lakini imetambulisha kama ndio staili ya Mbeya City, wakifunga wanaenda kushangilia vile. Mnajisikiaje sasa kuona hata vilabu vingine vikubwa nao vikifunga vinafanya vile, japokuwa hata kama utani, lakini ndio tayari ujumbe huo umefika?
Tuna enjoy.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Mbeya City na mipango yenu kuelekea katika mzunguko wa pili.
Tunaambia wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Ya kuna malengo tumeweka, basi bila wao hatuwezi kuwa sisi. Kwa hiyo tuendelee kutusapoti.
Bwana, niseme Tariki, asante kwa timu yako.
Asante.